We afande Mabuti, Kisauti ni mbea kweli, kila mtu anajua ni mbea kweli, ila yale ni ya kweli, na mke wako anakuchiti kweli. Ah, ni mbea kweli, ila yale maneno yote yote ni ya kweli. Abarikiwe Kisauti, abarikiwe Kisauti. Mama, kwa niaba ya Kisauti ulimpiga makofi, kosa lake, kosa lake liko.
God have mercy upon us.
Narudi mjini. Kisauti, unataka kurudi mjini? Mimi mwanangu sitaki urudi mjini. Eh? Tulipangiliana hapa ya kwamba uwache umbea, na wewe umekuja huku kuwacha umbea. Najua kabisa kama utarudi nyumbani huko mjini huko lazima utaendelea na umbea. Sasa mimi sitaki litokee hilo swala. Yaani baba, wewe usiwe na shida kabisa, sawa? Yaani mimi naenda mjini, lakini naenda kulipiza kisasi kwa yoyote ule aliyejaribu kunichafua hata kwa sekunde moja tu, basi mimi nitamchafua kwa masaa milioni 5.
God have mercy upon us.
Kisauti, mimi na wewe tushaongea na tukasema umekuja kujifunza kuacha umbea. Sasa unaendaje mjini? Na kwa nini uende mjini? Baba nawe sikiliza ngoma hii hapa hii, sikiliza kwa makini, alafu uniambie, je, niende mjini ama nisiende mjini? Sikiliza ngoma hiyo.
Kwa niaba ya Kisauti ulimpiga makofi, kosa lake, kosa lake liko wapi? We afande Mabuti, kwani na wewe vipi? Mbona mke wako ni kweli anakuchiti? Ona abarikiwe Kisauti.
Oh, mwanangu, huyu msanii anajua kuimba kwa kweli, anajua kuimba. Kwa staili hiyo wewe nenda mjini, lakini chonde chonde, ole wako urudie umbea, nitakupa laana ya kizazi. Nakwambia Kisauti, nitakupa laana ya kizazi hivyo. Ehe, laana ya kizazi, laana ya kizazi ni ipi hiyo? Toba baba, mimi ni kuahidi tu sitaenda kufanya umbea, bali nitaufanya umbea ili nitakase jina langu baada ya kulipiza kisasi. Baba, umbea mimi na umbea kwishi naye tutakuwa tushaagana. Kwa hiyo naomba unibariki kwa baraka zako zote, mimi nirudi mjini alafu nitakase jina langu. Sawa baba? Sawa.
Wewe mke wangu wewe, sikiliza hii nyimbo ilivyoimbwa hapa, alafu nina maswali ya kukuuliza.
God have mercy upon us.
Sasa ole wako unijibu majibu ya fyongo. Ukinijibu majibu ya fyongo na kufumua humu ndani, unaweza kusema sijakutolea mahali. Sikiliza hii nyimbo. Niaba Kisauti ulimpiga makofi, kosa lake, kosa lake liko wapi? We afande Mabuti, kwani na wewe vipi? Mbona mke wako ni kweli anakuchiti?
Ehe, wewe nilikuwa na kuona tu unajimang'anua unajimang'anua huku mara kule, moja au mbili zote hazikai. Ehe, je, hii nyimbo ulisikia hapa ina ukweli wowote eh?
Aina.
Yaani unanijibu kiwepesi wepesi tu eh? Aina, alafu unaendelea kunyamaza. Hivi unanitafuta nini we mwanamke? Nitakufumula nimekwambia we.
Nitakufumula. Nakwambiaje? Nahitaji majibu ya kutosha, eh? Nahitaji maelezo yenye kueleweka kuhusu hii nyimbo. Kwa nini huyu msanii aimbe tena anamtaja kabisa Kisauti, ulimpiga makofi we afande Mabuti, sijui kwani vipi? Mbona huyo mke wako kweli anakuchiti? Ina maana yeye hana akili, akulupuke kulupuke, si ndio? Sasa nahitaji maelezo ya kutosha, la sivyo hapa leo nitakufumula. Ehe.
Mi sijui kama ina ukweli ama ina ukweli.
Sasa wewe unanipima wewe, kumbe unaicheza na akili yangu eh? Ina maana haujui kama ina ukweli ama ina ukweli hivi, ujue unanichanganya we mwanamke wewe, utanitafutia lawama. Sasa nakuuliza mara ya kwanza na ya mwisho, hiki kinyimbo alichokiimba huyu msanii Mr. Max, msanii mkubwa hapa Tanzania, akaunti yake kubwa kabisa huyu, hii nyimbo utaitazama hapa kwa GADAF MTAA, nimeiangalia hapa, anaimba kabisa kuwa we afande Mabuti umempiga makofi Kisauti, kosa lake liko wapi sijui. Sasa nakuuliza, unaanza kuniambia oh, sijui kama kuna ukweli ama kuna ukweli. Nakuuliza kwa mara ya mwisho, hii nyimbo ina ukweli wowote?
Ngoja kwanza mme wangu, hebu iplay tena hiyo nyimbo tuisikilize wote hapa.
Shenzi matusi, nimemuoa mwanamke wa design gani sijui, kinyonga, yaani kila muda yeye anabadilika tu, pombavu. Haya, hebu sikiliza hapa.
Ulimpiga makofi, kosa lake liko wapi?
Mwenyewe unasikia eh?
Kwani na wewe vipi? Mbona mke wako ni kweli anakuchiti?
Ehe, nadhani umesikia vizuri tu. Sasa nakuuliza mara ya mwisho, hii nyimbo ina ukweli ama haina ukweli?
Ah, mme wangu bwana wewe, ina maana wewe mme wangu unataka kuniambia kuwa huwajui wasanii eh? Hasa hao wasanii wakubwa, hakuna kiki inawapita hao. Kila habari yoyote wakiisikia hao lazima waruke nayo. Sasa kama huyo Mr. Mask anayepatikana huko kwa GADAF MTAA sijui, baada ya kusikia habari ya Kisauti inatamba, umempiga makofi Kisauti, akaamua kwenda na kiki hiyo, hakuna ukweli wowote. Huyo ameruka na blandi. Huyo ameruka na blandi, hakuna ukweli humo.
Karuka na blandi Mr. Mask. Sasa nisikilize kwa makini we mwanamke, endapo nitakuja kugundua hii nyimbo ina ukweli wowote, nitakuja nikupe laana ya mume. Laana ya mume unaijua wewe? Nakupa laana ya kizazi. Hi guys, mambo vipi? Tumekuja kutoa shukrani za dhati sana. Mdau wetu huyu ni mpya, popote alipo ujumbe huu umfikie. Tunakuheshimu sana, tunakujali sana, na wewe kama unataka tukushukuru kupitia hizi video, unaweza kutuandikia komenti yako yoyote. Yaani katika swala la kuimba kwangu mimi Black, hili swala limekuwa gumu, au niimbe peke yangu hapa, na ndiyo maana nimekuja hapa kwenye hii klabu niimbe, pengine kuimba kutakuja kwa automatic. Yaani hapa nahakikisha naimba na mpaka najua kuimba, japokuwa hakuna mtu anayenisikiliza wala mtu ninayemwimbia, kwa sababu hili swala limekuwa serious kwa upande wangu. Sitajua kuimba mpaka nakufa mimi. Mwenzenu nina mawazo, nina stresi, sijui nini chanzo. Mwenzenu na mawazo, mwenzenu na stresi, sijui nini chanzo. Hapo aya sasa nataka ninywe pombe, hata nikizima niacheni hapa hapa. Niacheni hapa hapa. Niacheni hapa hapa. Hata nikizima mwenzenu niacheni hapa hapa. Wewe niacheni hapa hapa. Hey, hey. Hey. Nimelipata goma. Yaani kumbe ukija kwenye klabu Unajua kuimba kiautomatic. Ngoja nikamwambie mwanangu, ili goma tulitoa hivi punde Watanzania wanikubali.
Aha.
Mke wako ni kweli anakuchiti, ona abarikiwe Kisauti.
Mme wangu, usisikilize hiyo nyimbo, inakupa hasira.
Yaani wewe hata usiongee kabisa. Yaani kuna jina langu humu, yaani naona kabisa kuwa hili jina lililotajwa humu kuna ukweli ndani yake. Wasanii wakiimba nyimbo ni kama ni kiki, jina halitajwi, wanaimba tu. Lakini kuna jina langu Afande Mabuti. Sasa niache kuisikiliza hii nyimbo inanipa hasira. Usiongee huo ujinga hata kidogo. Yaani baada ya kuniambia niache kusikiliza hii nyimbo, mizimu ishanipanda. Mizimu ya kina Mabuti ishapanda kichwani kwangu. Sasa hapa ndani hakukaliki. Humu leo nakula makofi. Nakwambiaje? Unakula makofi leo.
Kisauti.
Wewe ndo Mr. Max?
Na wewe ni Kisauti au?
Ndiyo, wewe nishakuzoea kukuona kwenye simu, hata kwenye ile nyimbo ukiwa na Max yako. Sasa hapa nakuona hauna Max.
Usijali kwa hilo Kisauti, na usiniite hapa mtaani Mr. Mask kwa sababu hawajui kuwa wanakaa na huyo msanii mkubwa kama huyo. Sawa? Hapa naitwa Kisamvu. Sawa? Haya, baba yuko ndani. Twende ndani.
Mume wangu, usinipige kama hivyo. Ona nyumba yetu yenyewe tumeitimua timua. Umevunja TV, madirisha. Kwa nini mme wangu?
Nimevunja nyumba ni yangu, TV ni zangu, na wewe ni mke wangu. Sasa hii nyimbo utanieleza hii inasema ukweli ama sio ukweli. Endelea kukomaa leo, apalaliki hapa ndani. Apalaliki. Ndio ilikuwa hivyo mpaka nikaamua kuandika ile nyimbo, na sasa hivi imeshika viewers nyingi sana katika chaneli yetu ya GADAF Mtaa.
Basi naomba unisindikize mpaka kwa Afande Mabuti kwenda kulitakasa jina langu.
Kuna hodi tena eh? Au kibwana chako mzee Jangamoyo kaingia huyo. Pita. Kisauti.
Mama, Kisauti.
Yaani baada ya kukasirika naamua kucheka. Leo unajifanya unastuka. Unastuka nini? Eti unajifanya una mapigo ya moyo, una pressure. Mke wangu, nakujua vizuri wewe. Hiyo pressure imetokea wapi? Hiyo pressure nakuuliza imetokea wapi wewe mwanamke?
Hapana mme wangu, sio kwamba nimestuka baada ya kumwona huyo. Ila mimi namjua vizuri huyo. Yaani huyo mdomo wake hachelewi kuuchochea moto. Si unaona mimi nipo kazini nafundishwa, yeye akatia maneno kuwa eti mzee Jenga Moyo ananitaka mimi. Kwa hiyo nikimwona Kisauti najua kabisa kuwa huyo ni mchochezi wa moto. Kazi yake kuupuliza moto ili uwake hata kama umezima, na ndiyo maana nikastuka.
Nakujua vizuri wewe. Wewe unajua kujitetea sana. Ngoja niongee na Kisauti. Sawa eh?
Mme wangu, huyo sio wa kumsikiliza tena. Yaani huyo ni wa kumtimua. Sasa unapompa sikio akung'ate sikio, sasa ndipo uanze kulia. Mtimue Kisauti, hafai kumsikiliza.
We mwanamke, usijizime data hata kidogo. We ni mwanamke tu hapa, hauna cha kunipangia chochote. Naongea na Kisauti. Sasa fungua huo mdomo wako, yale makofi yanaanza tena. Ehe, Kisauti, umekuja na habari gani hapa nyumbani kwangu eh? Alafu unakumbuka siku ile baada ya kukulamba makofi eh? Nilikwambia ukija kuniletea mimi umbea, nataka umbea ambao Una uhakika nao, yani una ushahidi nao. Sasa leo kama umekuja kuniletea umbea wa kijingajinga, yale makofi ambayo nimekulamba siku ile ni madogo Kisauti. Yale makofi utayaona madogo. Hapa nitakuchakaza hapa.
Kwa sasa nimekuja na ushahidi.
Kisauti, umekuja na ushahidi? Ushahidi gani huo?
Mme wangu muongo huyo, hana ushahidi wowote. Na huo ushahidi ambao anauzungumzia yeye ni ile nyimbo ya Mr. Maski. Ana ushahidi mwingine zaidi ya nyimbo ya Mr. Maski. Na wewe nishakwambia kuwa nyimbo ya Mr. Maski wameluka na kiki.
Sawa, ngoja tuone.
Kisauti Mbeya wa mtaa.
Yaani Kisamvu, mimi nimekaa hapa unalifanya upo kimya muda wote. Kweli?
Yaani wanawake bwana. Sasa kama wewe hujaniongelesha, na wewe umefika tu umekaa, unatamani mimi nianze kukuongelesha, si ndo maana yake?
Kweli Jumamosi si ya Jumatatu. Yaani siku ile nakupelekesha na kuimbisha, leo unanijibu hivi mimi?
Yaani acha ninyamaze zangu tu, na hapo unaweza kuondoka.
Ngoja niingie kwenye pointi. Nimekuja kuongea na wewe hapa kijiweni kwako kwa sababu mimi ninakupenda. Ninakupenda sana. Na kama unanipenda, njoo nioe. Na kama haunipendi, usije. Sawa?
Sasa wewe ndo unanitisha ama unafanyaje yani? Kwa sababu sikuelewi.
Hapana Kisamvu, sio kwamba nakutisha. Yaani nakosa jinsi gani ya kukuomba msamaha. Ila Kisamvu, naomba unisamehe sana. Mimi nakupenda. Nakupenda sana. Kwa makosa ambayo tumeyafanya, tunajua na makosa alofanya ni baba yangu. Baba yangu sio mimi. Naomba unisamehe sana Kisamvu. I love you. I love you so much.
Ila kiukweli Zaituni, mimi nilitokea sana kukupenda. Ila baba yako amenikosea sana. Amenikosea sana. Kisauti, umesema kuwa una ushahidi. Kuhusu nini ushahidi huo?
Kwani Afande Mabuti, unajua mimi nimekuja na mambo mapya? Mimi nimekuja na swala lile lile la mkeo yule kukuchiti. Nasikia umenipiga makofi sana. Mimi ushahidi ninao kuwa mkeo anakuchiti na mzee Jangamoyo. Ushahidi upo, lakini nitakupa huo ushahidi kwa sharti moja tu.
Itakuponza hiyo. Unakumbuka ile 30,000 ambayo tuliongea kwenye kunipa habari za mke wangu? Unazikumbuka? Sasa hiyo sharti hilo litakuja kukuponza. Sharti gani hilo?
Wala sio fee, hayo yashapita. Sasa pokea sharti lako. Kama nitakuonesha ushahidi mkeo anakuchiti na mzee Jangamoyo, basi nitakulamba makofi kama ulivyonilamba siku ile. Je, uko tayari kwa sharti langu au niondoke na ushahidi wangu?
Yaani Kisauti, unamaanisha unataka kunilamba makofi afande mkubwa kama mimi mwenye vyeo vyangu? Kisauti, hebu tafuta sharti lingine alafu unipe huo ushahidi wako. Hakuna kuondoka na ushahidi hapa. Huo ushahidi nautaka.
Kwani unadhani siku ile mimi sikuumia? Yaani niliumia mtaa mzima huu. Kisauti anafanya umbea wa kijinga wa kuchonganisha watu, kumbe mimi nasema ukweli. Sasa mimi siwezi kubadilisha sharti. Sitaki pesa kutoka kwako wala sihitaji chochote. Ninachokitaka mimi ni kulambe makofi kama ulivyonilamba wewe makofi. Kama hutaki niondoke na huu ushahidi wangu.
Kisauti, najua kuwa uliteseka sana, eh? Umesemwa mtaa mzima, eh? Hivi hata mimi sio kama nilipenda kukulamba makofi. Si unaona ndani kwangu kumevurugika vurugika, nimevunja TV, mke wangu nimemlamba makofi vya kutosha. Kwa hiyo sio kama nilipenda, bali na mimi nafanya uchunguzi. Ila habari ya kunilamba wewe makofi, iwe kama sharti kwangu, hilo haliwezekani. Naomba ubadilishe sharti lingine, eh? Tutaenda sawa tu Kisauti, eh? Samahani kwa kulamba makofi Kisauti.
Yaani da, wewe afande Mabuti wewe, tunaposhindwa kuelewana mimi na wewe ni wapi? Kwa sababu nakwambia vizuri, mimi naondoka na ushahidi wangu, lakini kaa ukijua utakuja kumlea mtoto yule niliyokuambiaga, mtoto ambaye anaitwa sijui.
Mama, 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 we Kisauti wewe, unakumbuka huyo mtoto ambaye unamzungumzia wewe, huyo mtoto jina lake anaitwa sijui, ndiyo sababu ya mimi kukulamba makofi siku ile. Sasa kwa nini au iweje wewe leo unalitaja hilo jina la mtoto ambaye anaitwa sijui, au nikulambe makofi tena?
Haya bwana, mimi naondoka zangu. Uya uya.
Bwana Kisauti, usiondoke bwana. Mimi niko tayari, utanilamba makofi vile unavyotaka, lakini huo ushahidi na utaka. Lakini tahadhari, kama hakuna kitu humo cha umuhimu, we hayo makofi nakupiga wewe.
Sawa, angalia kwenye simu yangu hapa, utaona kila kitu. Huyo mkeo alivyokuwa wanabusiana yeye na huyo mzee Jangamoyo, ushahidi uwapa kwenye simu yangu hii.
Toba, ina maana Kisauti, huo ushahidi unao kweli, si ndio? Gadafmtaa, hii huu ushahidi anavyo play huyu Kisauti, naomba uwaekee katika skrini ili huyo mtazamaji auelewe vizuri, na mimi nataka niuone vizuri kwenye simu ya huyu jamaa, siwezi kuona. Haya, weke sauti, weka huo ushahidi tu uone, na watazamaji pia wawaone. Yaani anataka akuziwe kabisa ili mtazamaji aone, ili watazamaji wajue kuwa mimi ni malaya. Yaani kwa hasira nilizokuwa nazo, we mwanamke leo nakuua. Leo lazima nikuue. Kama hutaki nikuue, toka nyumbani kwangu, kwa sababu leo lazima nikuue. Toka. Wewe una matatizo gani wewe? Mbona unatoka huko mkuku mkuku mpaka hapa nyumbani kwangu? Una nini? Mama, mume wangu kanifukuza. Imegundulika, tumegundulika. Nipokee, sina pa kwenda. Umegundulika na nani? Nikwambie hivi, wewe mimi sikujui. Kwanza wewe ni nani? Nikwambiaje? Ondoka. Toka nyumbani kwangu wewe.
Kwa kweli umerudisha heshima yangu. Hongera sana Mr. Maski, nashukuru.
Usijali, hilo ni jukumu langu. Kuanzia leo mimi na wewe ni marafiki, na nimerekodi vizuri sana na nimeachia katika akaunti yangu ya Gadafmtaa, na watu wote ambao walikuwa na kusema vibaya na hisi wameiona. Sidhani kama utasema vibaya tena. Usikimbie mji, sawa?
Kisauti Gaddafi.
Kumbe Kisauti alikuwa anasema kweli, nimejionea mwenyewe. Jamani, Kisauti nimemcheka sana, sijui kama atanielewa Kisauti besti yangu. Jamani, Kisauti wa watu, kumbe alikuwa mzuri. Ya, watu walimchafua.
Joka la kichawi. Joka la kichawi ndio inaokuja. Tunamaanisha ya kwamba Kisauti ishafika mwisho. Jamani, Kisauti imefika mwisho. Usiache kusubscribe, kulike, pia kuacha maoni yako. Pia Usicheze mbali na hii chaneli yetu, kwa sababu Joka la Kichawi inakuja hivi punde.
Kisauti.
Gadafmtaa, gadafmtaa.
Mtanitazama hapa kwa Gadaf, mta subscribe.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za